Usimtenge mtoto sababu alipata maksi duni. Mtoto huyu ni mtoto what we call a special child. Hawa watoto ndio ambao unapata wako na talanta ambayo ile ambao wako wanajua.
Ndio wito uliotolewa na wakili Edward Muyala akiwataka walezi kutochukua sheria kali ya kuadhibu wanao kutokana na tofauti zao kama vile matokeo duni shuleni na badala yake kuridhika na matokeo ya wanao.
Tuweze kukubali watoto wetu wenye wako. Kila mtu ako na nguvu na kipawa kivyake. Unapopata mtoto hajapita vizuri katika hizi masomo, inamaanisha mtoto huyu ako na kipawa kingine kando. Tusimpige mtoto tukamjeruhi. Mtoto anaweza kuwa mkimbiaji, mtoto anaweza kuwa mchoraji.
Akizungumza na runinga hii, wakili Muyala ameelezea kuwa kufaulu maishani sio kuibuka na alama nzuri masomoni, kwa kuwa kuna baadhi ya watu wanaofanya vizuri maishani kutokana na alama walizozipata shuleni.
Kutopita mtihani sio mwisho wa maisha. Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza fanya ili kuweza kujikimu katika maisha. Si lazima kuwa amepita mtihani. Kuna watu ambao hawajasoma, lakini hao watu ndio wameandika watu kama sisi wenye tumesoma.
Wakili Muyala amesema hayo kutokana na kisa cha hivi majuzi kilichotokea katika eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, ambapo baba alimpiga bintiye hadi kufa.
Asubuhi ya leo karibu mwendo wa saa 5:15 nimepata ripoti kutoka kwa mkasa wa kijiji ya Kimabole Town akiniarifu kisa ambacho kimeshtua kwa jamii ya eneo hili kwamba mkaaji mmoja kwa majina Morris Toto Makulo mwenye umri wa miaka 41 amempiga mtoto msichana wake Esther Nasimiyu Toto na kumuua.
Wakati huo huo, wakili Muyala amewashutumu vikali vijana wanaotumia vibaya mitandao na kusema kuwa mtu anaweza shtakiwa na kulipa dhamana ya shilingi milioni 2 ama kufungwa miaka 10 mtawalia.
Kuna kashifu kidogo ya vijana wetu ambao wanaingia kwa mtandaoni ili kuanza kutusi viongozi, kutusi wazazi, kutusi wenzao. Kuelimisha tu kwamba kuna kitu ambayo inaitwa Cybercrime Act, Computer and Cybercrime Act. Tunapata kwamba nakili hii ya sheria inasema kwamba mtu ambaye anatusi mwenzake ama anaweka vitu ambavyo zinatoa husia fulani kwa mtu mwingine ambayo haitafurahisha, inakuwa inachukuliwa kama harassment ama kumchokoza, kumkwaza huyo mtu. Kwa hivyo vitu kama hizo ni vibaya, na kwa hivyo unaweza fungwa jela ama unaweza eka ukalipa faini ya up to 2 million Kenya shillings.
Wakili amesema kuwa iwapo mtu apatikane, sheria inastahili kuchukua mkondo wake na wala sio mtu kutekwa nyara.
Kama mtu ambaye amekosea kwa hizi ma computer misuse and cyber abuse, mtu akishikwa anafaa apelekwe kwenye police station. Kitu ya kwanza, lazima uchunguzi ufanyike, lazima idhibitishwe kwamba ni huyu mtu ambaye alikuwa anaandika hizi vitu. Kisha huyu mtu anapelekwa kotini, anasomewa mashtaka dhidi yake, na huyu mtu pia anachukuliwa. Kama mkondo wa kesi utafuatwa, kama atapatikana kwamba alikuwa ule mtu ambaye alikuwa anafanya haya vitendo, basi sheria itachukua mkondo, either atawekwa ndani kwa muda fulani isiyopita miaka 10, ama anaweza tozwa faini ya up to 2 million Kenya shillings.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma.